Wanini Kireri anashika nafasi ya pili kutoka cheo cha juu kabisa katika idara ya magereza nchini Kenya. Yeye ni mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo wa kamishna msaidizi wa magereza na mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya uongozi wa juu wa chuo cha mafunzo ya magereza nchini Kenya. Alijiunga na idara ya magereza nchini Kenya mwaka 1982. Amekuwa akipanda vyeo kupitia nafasi mbalimbali katika magereza ambayo amewahi kuhudumu. Anachukulia kipindi chake cha pili kuhudumu katika gereza la wanawake la Lang'ata lililoko katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kuwa ni mabadiliko katika kazi yake na mwanzo wa umaarufu wake katika mfumo wa magereza.
And I have seen,
Nimeona safari yangu, kile nilichofanya. Matokeo yangu yameonekana katika magereza ya Kenya kwa sababu nilikuwa mtu wa mabadiliko na inahitaji ujasiri mkubwa.
Wanini alikuwa ofisa wa kwanza anayesimamia gereza la wanawake la Lang'ata. Aliruhusu kamera za vyombo vya habari kuingia kwenye majengo ya magereza ambapo picha zilionyesha kwa mara ya kwanza jinsi wafungwa wanawake na watoto wao wanavyohudumiwa. Halafu wafungwa walikuwa wakilala sakafuni wakiwa na vidhibiti au huduma za msingi kama vile taulo za usafi na nepi kwa watoto wao. Malengo yake ya kufanya mabadiliko kwenye taasisi inatokana na kile alichoshuhudia wakati akiwa afisa mdogo.
I also didn't like a lot that was going on.
Sikupenda mambo mengi yaliyokuwa yakiendelea huko. Niliona unyanyasaji, lakini kwa wakati huu kama ofisa kijana, kuna mambo madogo sana unayoweza kufanya juu ya hilo.
Ukarimu huo, anasema, ndio uliomsaidia kufanikiwa kupita majukumu ya utawala hata huko Shimo la Tewa, gereza lenye usalama wa hali ya juu kwa wanaume lililoko katika mji wa pwani wa Mombasa.
I did not go with that character of I'm the boss.
Sikwenda kwa kujiona kuwa mimi ndiye bosi. Nilikwenda kwa hali ya kuwa mimi ni kama mama, ambapo pia ni msimamizi. Niliwasikiliza na niligundua lililo muhimu ni kuwasikiliza.
About listening.
Peter Ouko ni mfungwa wa zamani na hivi sasa ni mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali ambalo linalenga juu ya haki za kijamii. Anasema ni mchanganyiko wa kuheshimu sheria za haki za binadamu katika mazingira ya gerezani na sifa za binafsi za Wanini ambazo zinamfanya ahudumu vyema.
You could see Wanini doing this, but she depended.
Ungeweza kumwona Wanini akifanya hivi, lakini alitegemea watu walio chini yake. Kwa hivyo yeye ni mtu wa watu, ni kiongozi anayejua utumishi, na uongozi haukuwa kati ya wafanyakazi wake pekee, lakini pia ulikuwa miongoni mwa wafungwa. Kwa hivyo basi, ilikuwa njia kamili na ndiyo maana mabadiliko yalifanyika haraka sana.
Vincent Mapesa, afisa magereza aliyehudumu kwa muda mrefu, anaunga mkono maoni yake. Amefanya kazi kwenye magereza chini ya mabosi 7 wanaume kabla ya kufanya kazi na Wanini, na anasema gereza hilo linafanya vizuri sana hivi sasa.
It is the conducive environment that she has created,
Ni mazingira mazuri ambayo yametengeneza miongoni mwa maafisa wetu. Hakuna ubaguzi, inategemea uwezo wako na shauku yako ya kufanya kazi, na anamthamini kila afisa aliye chini yake, na hiyo ndiyo tofauti kubwa sana ambayo ni tofauti kutoka maafisa wanaume wa zamani ambao tulikuwa tukifanya kazi chini yao.
which is different from the former men that we were working under.
Wanini ana matumaini makubwa kwamba ataendelea kupanda vyeo na huenda siku moja ataongoza jeshi katika idara nzima ya magereza nchini Kenya, huku akiwasihi wanawake wengine wasione aibu kuchukua nafasi za uongozi na kujipa changamoto. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.